Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bongo Fasta na ni sehemu ambayo unapataga taarifa pamoja na stori mbalimbali ambazo zinakujia kwa wakati, lakini pia ni stori ambazo zinaleta furaha na kuweza kukufanya wewe ujihisi unahabarika kila wakati. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kufanya ni kuweza kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on, na maanisha kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu hiyo ndio sehemu ambayo inakupa nafasi wewe kuweza kupata ujumbe au notification pale tunapoweka video yoyote, kwa sababu hutakiwi kupitwa na habari yoyote. Hii ni dunia ya sasa hivi, inahitaji kujua kila kitu kinachoendelea ili uwe mjanja sehemu yoyote uliopo. Kwa hiyo hapa tunakupa taarifa na stori mbalimbali kuhusiana na kote duniani, iwe ni Afrika, iwe ni Ulaya, na kila sehemu na kila habari ambayo tunadhani itakufaa wewe, basi tunakuwekea hapa Bongo Fasta, na hakuna sehemu nyingine ambayo unawekewa taarifa nzuri kama za hapa Bongo Fasta. Kwa hiyo cha msingi ni kujiunga na familia yetu, lakini pia kule Instagram unaweza kaenda ukatufollow kama Bongo Fasta, kama ilivyoandikwa huku, tuandika Bongo @BongoFasta, utatupata kupitia mtandao wa Instagram. Na kama ilivyo kawaida, leo kuna habari nyingine tena. Sasa kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa na vitu vingi sana vinaendelea, na muda mwingi sana tutakuletea taarifa ambazo tunazikusanya kwenye mitandao ya kijamii na zingine ni makala tunazoziandaa kwa uchunguzi maalumu. Kwa hiyo ni yote kufanya wewe uweze kuburudika. Wote tunafahamu kwamba Mange Kimambi ni mtu ambaye amekuwa akiongea mambo mengi sana, na mambo mengine huwa yanakuja kutimia, mengine hayatimii, kwa sababu yeye pia ni binadamu na yeye pia anapata taarifa ambazo sio za ukweli, isipokuwa akizichukua hapa Bongo Fasta zitakuwa za ukweli. Kwa hiyo Mange Kimambi ameweza kuandika vitu kupitia mtandao wake wa Instagram, vitu ambavyo vimeshtua watu wengi sana na vitu ambavyo vimekuwa ni serious sana, tofauti na ambavyo muda mwingine anafanya utani na mambo kama hayo. Kwa hiyo jambo ambalo ameliandika Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram ni jambo ambalo limeweza kuangaliwa kwa jicho la umakini sana, na hata yeye mwenyewe ameonekana kuliandika kwa jicho la umakini sana, au kuandika kwa namna ya umakini na ya userious zaidi, kwa sababu ni jambo ambalo linatishia maslahi ya Watanzania wengi au furaha za Watanzania wengi ambao wanapenda burudani. Mange Kimambi ameandika kuhusiana na Diamond Platnumz, na unaweza ukajiuliza kwamba ameandika nini, kwa sababu Mange Kimambi sio kama ni mara ya kwanza kuandika kuhusiana na Diamond Platnumz. Akiamwaga wiki zima anaweza akadeal na Diamond Platnumz tu au na mtu yeyote ambaye anahusiana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo baada ya wiki iliyopita kuweza kumchamba Zari na vitu kama hivyo kuhusiana na ndoa yake na kumkingia kifua Diamond, kumtetea kwamba Zari hahitaji kuomba vitu vingi kwa Diamond kwa sababu Diamond ameshampa sehemu ya kukaa na vitu kama hivyo. Wiki hii hapa tena Mange Kimambi ameweza kuandika kitu ambacho ni serious sana kinachomhusu Diamond Platnumz, na watu wengi japo wamekuwa wakikichukulia poa, lakini ni kitu ambacho kinaonekana ni serious sana. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huo wa Instagram kwanza aliweka video ya Diamond Platnumz akiwa anafanyiwa mahojiano na Sam Misago, na akawa anaonyesha ni jinsi gani kwenye kipande kale Diamond anafanya vitu ambavyo vilimshtua kidogo, yani vitu tunasema suspicious, vitu ambavyo vinaleta hofu, yani moves zake, macho yake yanavyoshtuka shtuka, ikaonekana kama Diamond anajisikia yani kama mtu ana maluhani hivi kichwani, au kama mtu ambaye anasikia sauti ambazo hazipo, anashtuka, anageuka nyuma, anafanya vipi, anatoatoa macho sana, kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana washtuke kwamba Diamond ana shida gani. Lakini pia kwa muonekano wa nje wa Diamond, kitu kingine ambacho watu wamesema ni kwamba Diamond anaonekana amechakaa sana, na hapa tushaiweka video tukielezea kwamba je, Diamond anaumwa na nini au Diamond ana shida gani, kwa sababu anaonekana amepungua sana, hata usoni mwake amekosa nuru kutokana na Waswahili wanavyosema hivyo. Kwa hiyo Mange Kimambi akaweza kuiambatanisha hiyo video, akaweka na maneno ambayo yaliweza kugusa watu wengi sana, kwa sababu ni maneno ambayo yalikuwa yako kwenye hali ya userious, tofauti na ambavyo tumemzoea Mange Kimambi. Muda mwingine anawachamba watu bila kuwa na tatizo lolote au anawachamba kwa maslahi binafsi, lakini hili limekuwa ni swala serious sana. Mange Kimambi aliandika maneno yafuatayo. Mange Kimambi aliweza kuandika, "Something is wrong na huyu kijana, sijui kama kuna mtu mwingine amenote kama yuko paranoid hivi, anastuka, yani kama kuna voices anazisikia inside his head. I think anatumia drugs, I think ndo maana lately anaonekana kama kachakaa sana, yani sura imechoka, hana nuru. Na hii sio video ya kwanza nimeona Diamond yuko hivi. Mwanzo nilikuwa najiambia labda ni macho yangu. Hebu toeni sauti kwenye hii video alafu muiangalie tena ndo mtaona vizuri. Something is very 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 wrong na huyu kijana. Mama Dangote, acha kupigania mume, unapoteza mtoto huku. Huyo mume mwenyewe unaye kwa ajili ya huyu. Tafadhali anza kumchunguza Diamond kwa ukaribu sana, yaani mfuatilie kwa ukaribu mno. Anatumia madawa ya kulevya huyu, si bure. Muwahi before it's too late."
Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Mange Kimambi akitahadharisha au akisema kitu ambacho amekigundua kwamba inawezekana Diamond Platnumz akawa anatumia drugs. Na hii imeweza kutokana na kwamba vitu ambavyo anavifanya kwenye videos kwa mujibu wa Mange Kimambi ni kwamba anashtuka shtuka, ni kama yani kama hayuko sawa hivi. Hata ukimwangalia usoni inaonekana kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yake. Japokuwa mara ya kwanza watu wengine walikuwa wanasema kwamba inawezekana Diamond amepungua kwa sababu ya Zari, kwa sababu ya stress za vitu kama hivyo, kwa sababu ya shows anafanya sana kazi. Wengi tunafahamu kwamba Diamond anafanya sana kazi na muda mwingi inawezekana hapati muda wa kupumzika, kwa sababu akifanya kazi tunaona yuko kwenye mapati, akimaliza kazi yuko huku. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa kazi kazi kazi. Watu wengine wakasema kwamba inawezekana Diamond Platnumz anaweza kuwa anasumbuliwa na swala la uchovu, kitu ambacho kimemfanya aweze kupungua kiasi hicho, kwa sababu uchovu huo umekuwa ni muda mrefu. Lakini swala hili ambalo ameliongea Mange Kimambi limeweza kuzua mjadala mwingine tena kwamba Diamond anatumia drugs, na wote tunafahamu kwamba kuna wasanii wengi sana wakubwa ambao waliweza kuanguka kwa sababu ya matumizi ya drugs. Hapa tunawazungumzia wakina Whitney Houston, wakina Michael Jackson, wengi sana ambao walikuwa wanatumia drugs. Na hapa Tanzania pia tumewaona kama kina Ray C, kina Chidi Benz, wote walikuwa vizuri, lakini baada ya kuingia kwenye drugs maisha yao yalibadilika, kwa sababu drugs haiangalii uko kwenye nafasi gani. Unaweza kushuka taratibu bila kujijua, na mara utakapokuja kujitambua unakuta uko kwenye nafasi ambayo hakuna promoter anakuamini kukupa show, hakuna kampuni inaamini kukupa deal yoyote, hakuna mtu yoyote anaamini kufanya kazi na wewe, kwa sababu wanaona wewe sio mtu makini na ni mtu unayetumia drugs. Kwa hiyo swala la Diamond kutumia drugs ni swala ambalo limewashtua wengi, kwa sababu hakuna mtu anayeamini kwamba Diamond anatumia drugs, na wote au tuseme asilimia kubwa ya watu tunaamini kwamba Diamond ni mtu ambaye anajitambua sana na ni mtu ambaye ameona vitu vingi sana watu wake wa karibu kama kina Chidi Benz walivyotumia drugs na walivyokuwa, kwa sababu wakati Diamond anakuwa kimuziki, Chidi Benz alikuwa akimsupport sana, alikuwa akimuita kwenye show yake ya Chidi Benz Show, akimsupport Diamond na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond alikuwa anaiga vitu fulani au anajifunza vitu fulani kwa Chidi Benz. Kwa hiyo hata Chidi Benz alivyokuja kuanguka kwa sababu ya drugs, Diamond alikuwa ni mmoja kati ya watu waliojaribu kumsaidia na kumrudisha, kumpeleka rehab na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ule ulikuwa ni mfano mzuri sana kwa Diamond kuona kwamba drugs zinaweza zikamfanyia mtu kitu gani. Kwa hiyo swala kama hili ambalo limeendelea kwamba Diamond anashutumiwa kwamba anatumia drugs kama Mange Kimambi alivyosema, linaweza likawa ni swala hatari sana, na ndio maana Mange Kimambi ameamua hadi kumtag mama yake Diamond na kumwambia kwamba inabidi amfuatilie Diamond kwa umakini, kwa sababu asipofanya hivyo drugs zinaweza zikamdondosha na ikawa ndo mwanzo wa Diamond kuanguka. Kwa hiyo hata kwenye comment watu wengine wakawa na support na vitu kama hivyo, japokuwa kama ilivyo kawaida huwezi ukasapotiwa na watu wote. Kuna watu wengine pia walikuwa wanadai kwamba huo ni wivu au ni roho ya kwa nini ambao Mange Kimambi anayo, na muda mwingi wao wanamchukulia kwamba Mange Kimambi anawazushia mambo watu. Lakini tukirudi nyuma kwenye historia, vitu vingi ambavyo Mange amekuwa akiviongea, inawezekana ana taarifa kidogo kutoka kwa watu wa karibu wa Diamond na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusubirie tuone kama swala hili Diamond atalijibia lolote, kwa sababu issue ya drugs ni issue ambayo serious sana, na issue ya drugs ni issue ambayo inaweza kukupoteza muda wote, haijalishi una ukubwa kiasi gani, kwa sababu kama iliweza kuwapoteza wasanii waliofahamika dunia nzima kama wakina Whitney Houston, wakina DMX, haiwezi kushindwa kwa Diamond. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuweza kumwangalia Diamond kwa umakini, na watu wapige kelele, wapaze sauti kama ndo kitu hicho ameanza, watu wamwahi before it's too late. Na kama ni uongo, basi Diamond endelee kupiga kazi, kwa sababu ana kazi nzuri zinaendelea. Ukitazama Kanyaga na kazi zake nyingi zinafanya vizuri, bado ana safari ndefu sana ya kuifikisha Bongo Flava kwenye sehemu ambayo itaweza kuwasaidia watu wengine na watu wengine wataitambua Tanzania kama ambavyo imeweza kutambulika kwa kiasi chake, vivyo hivyo inaweza kutambulika zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment kwamba unahisi Mange Kimambi yuko sawa na wewe umeliona swala hilo, au ni kwamba tu ni vitu ambavyo vinatokea kwenye interview ambavyo vinakuwa havina maana yoyote, au tuseme ni moves ambazo binadamu yote anazifanya, labda kushtuka shtuka na vitu kama hivyo. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kutufollow kupitia Instagram kama Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kujiunga na familia hii kwa kuweza kushare video hii hapa na rafiki yako naye aweze kutazama. Huwezi jua nani itamfikia video hii na nani anaweza kuifikisha kwa Diamond. Tukutane kwenye video nyingine ambayo inafuata hivi karibuni kutoka hapa Bongo Fasta.